Haya ni mambo 10 ya kushangaza kabisa kuhusiana na nyangumi. Naamini kwamba yatakushangaza mengi. Moja, nyangumi ni wanyama wakubwa zaidi duniani na wana uzito unaoweza kufikia tani 200 au zaidi. So you can imagine ni mnyama mkubwa kiasi gani, tani 200. Mbili, nyangumi wanaweza kuishi hadi miaka 10 au zaidi, ambayo ni kubwa sana kwa wanyama wa baharini. Tatu, nyangumi hula takriban kilo 1000 za chakula kila siku, na chakula chao kikuu ni krill, aina ndogo ya kaa ambao hukusanyika kwa wingi katika maji ya baridi. Nne, kuna aina nyingi za nyangumi, lakini kubwa zaidi ni nyangumi wenye manyoya, wanaitwa blue whale, ambao wanaweza kufikia urefu wa mita 30 au zaidi. Tano, nyangumi wanaweza kuongea kwa sauti kubwa sana hadi decibels 188. Sauti hizo zinaweza kusafiri umbali mrefu sana katika maji ya bahari na kutumiwa na nyangumi wengine kwa mawasiliano. Sita, nyangumi wanaweza kuwa na moyo mkubwa sana ambao unaweza kufikia uzito wa kilo 600 au zaidi. Na kwa kweli mtu anaweza kupita kichwa chake kupitia aorta, yani artery kubwa inayotoa damu kutoka kwenye moyo, akapita mle ndani kichwa. Imagine. Saba, nyangumi wanaweza kuwa na akili kubwa sana na kuna ushahidi kuwa wanaweza kufikiria na kuchukua maamuzi kama wanyama wengine wa kijamii kama vile sokwe au dubu. Nane, nyangumi wanaweza kusafiri umbali mrefu sana katika maji ya bahari na wana uwezo wa kufanya safari ndefu zaidi kuliko wanyama wengine baharini. Kwa mfano, nyangumi mwenye manyoya anaweza kusafiri kutoka Antarctica hadi Amerika Kusini kila mwaka. Tisa, nyangumi wanaweza kuwa na uhusiano wa karibu sana na watoto wao na wanaweza kuwanyonyesha kwa miezi 6 hadi 12 kabla ya kuanza kuwapa chakula cha kawaida. Na 10, nyangumi wana hadithi nyingi za kuvutia katika utamaduni wa binadamu na wamekuwa wakionekana kama ishara ya kushangaza na uzuri na pia kama chanzo cha hadithi na hadithi za ajabu. Wataka kujua mambo gani mengine 10 ya kushangaza? Niambie katika comments na nitakufanyia hivyo hapa katika session hii ambayo itakuwa inakujia mara kwa mara ya mambo 10 ya kushangaza kuhusu kitu fulani.